Ina maana Mona amechukia sana kiasi cha kushindwa kabisa hata kunipigia simu. Hii inamaanisha kuwa hakuwa akinitania ile siku alioniambia kuwa nikiacha kumpenda basi na yeye ataacha na kunisahau kabisa kuwa alishawahi kuwa na mimi. Nadhani Mona hakuwa akinipenda na ndio maana hauoni kabisa umuhimu wa kujibembeleza kwangu.
George, afadhali umekuja. Kuna taarifa nimezipata, kuna binti watu ulimwahidi kumuoa. Mwishoni umekuja kugaili.
Ah, mama bwana. Umeniita nikajua sijui unaniitia jambo gani. Kumbe tayari wambea wameshakuletea hizo taarifa.
George, unaona ni swala dogo, unacheza na hisia za watu. Yule binti siku zote umekaa naye afu mwishoni unakuja kugaili. Maana yake nini? Uone mwanangu unajitengenezea laana wewe. Hiyo ni laana kwako wewe na kizazi chako. Wewe machozi ya yule binti unafia anapotea bure. Binti watu kataarifu na ndugu zake, afu mwishoni unakuja kukataa. Kumbe hukuwa na mpango naye. Kwa nini George?
Hizo taarifa ni za kweli, lakini mimi nilikuwa namdanganya tu yule binti, yani wala nilikuwa sina time nayo yoyote ile.
Unataka kutuvunjia heshima hapa mtaani. Mimi uso wangu nitauweka wapi? Kwa tendo lako la kipumbavu ulilolifanya. George, usichezee mioyo ya watu. Sasa George, nataka nikwambie, mtafute yule binti wa watu uliomdanganya na hiyo tarehe uliyopanga kuonana naye kwenda kuonekana kwao. Sisi tujiandae twende tukaonekane. Upumbavu wako sitaki.
Ina maana Jiji ni kweli hakunipenda kabisa na kuniambia kuwa hayupo tayari kwa ajili ya kunioa. Alikuwa anamaanisha alichokisema. Yaani anashindwa japo kunitumia hata ujumbe wa maandishi kusema alikuwa ananitania tu, hakuna alichokuwa kikimaanisha. Zimebaki siku 3 tu ili siku aliyopaswa kufika nyumbani itimie. Basi sina namna, acha kesho tuwatangazie watu kuwa tarehe imesogezwa mbele kama nilivyokubaliana na mama.
Mona. Mona. Mona Lisa.
Nani wewe usiku wote huo?
Ni mimi.
Si utaje jina, wewe nani?
Ni mimi George.
Una shida gani? Si ulishafanya maamuzi? Naomba uondoke dirishani kwangu kabla sijakuitia watu.
Naomba utoke nje tuongee. Najua nilikukosea sana.
Hivi haujatosheka kwa namna ulivyonifedhesha mimi pamoja na familia yangu eh? Naomba uondoke hapo nje George. Nitapiga kelele za mwizi sasa hivi.
Mona, nashindwa kula mwenzio. Sipati kabisa usingizi usiku na ndio maana muda huu niko hapa. Hebu angalia saa yako. Ni muda ambao watu wote wamelala. Lakini mimi siupati huo usingizi ambao wewe unaupata. Naomba utoke nje nikuombe msamaha tafadhali.
Sina huo muda wa kusikiliza huo upuuzi wako. Na hesabu kuanzia 1 hadi 3. Usipoondoka napiga kelele watu waje wakuue.
Basi tusifike huko. Naomba basi nikuagie hapa pa dirishani. Mimi kesho nitaondoka, nitaenda kuishi mbali ili nisiweze kukuona tena, maana kila ninapokuona moyo wangu unaniuma sana kwa niliyokukosea.
Naomba ubaki salama Mona, mwanamke wa ndoto zangu.
Subiri kwanza George.
Asante kwa kumbatio lako la mwisho. Kwa ishara hii ni wazi kwamba umenisamehe. Nitakukumbuka daima.
George, ukisubutu tu kuondoka, nitakonda, nitaugua, mwisho nitapoteza maisha kwa ajili yako. Baki kwa ajili ya usalama wa maisha yangu. Wewe ni sababu ya mimi kuishi, George.
Mona, wewe pia ni sababu ya mimi kuishi. Nikikukosa wewe, mapigo ya moyo wangu yatasimama.
Ni usiku mnene sana. Kama vipi lala ndani kwangu alafu utaondoka asubuhi.
Na hapana, hakuna ninachokihofia. Wewe rudi tu ndani, mimi nitafika tu.
Sawa George, naomba ishi kwa ajili yangu.
Mungu akuweke kwa ajili yangu.
Una nini wewe lakini?
Mama Fly, basi na wewe na habari njema zinazomhusu George eti.
Ehe, hebu niambie habari gani? Maana hivi ndio nilikuwa natoka nikawape watu ile taarifa.
Mamangu hata usijihangaishe. Jana usiku George amekuja ameniomba msamaha, tumeamaliza. Na asubuhi hii amenipigia simu ameniambia kila kitu kitakuwa sawa kama tulivyokuwa tumepanga awali.
Wacha we. Una Mungu we mtoto.
Mama, sio nina Mungu, sema tuna Mungu. Maana hii aibu ilikuwa sio ya kwangu peke yangu, ilikuwa ya kwetu wote.
Sawa? Wewe nenda ukawape taarifa wale watu ambao hujawapa taarifa. Acha mimi niende kwa bibi yako nikamjuze kwa kuondoa lawama. Si unajua hawezi kuja kutokana na kusumbuliwa na miguu.
Sawa mama, basi nisalimie.
Haya. Na wewe pia huko. Wahi kurudi eh? Haya.
Jamani, jamani, leo hakuna kukasirika, maana kuna mtu akiona apati magoli huwa anakasirika.
Mimi huwa sijali mtu akikasirika, maana kama hawezi kucheza atapataje magoli?
Heleni, kwa huwa sipendi kuongelewa mafumbo. Halafu mimi siku ile sikukasirika kwa sababu ya karata, nilikuwa na shida yangu nyingine kabisa.
Ndugu zangu, hebu tuachane na habari za karata. Hivi mnafahamu kuwa habari inayotrend saa hizi mtaani ni kuhusu George kumwacha Monalisa?
Frida, Frida, utakuja kupigwa kuongea uongo. George anaweza vipi kumwacha Monalisa wakati atuambia kuwa kesho kutwa ndo analipiwa mahali?
Ah, hivyo hivyo, hiyo ndio habari ya mjini na wengi wanaifahamu.
Nyenye Mona huyo anakuja, kaeni kimya. Ashura, changisha karata.
Jamani, niliwakumbuka mimi. Naona tu mnacheza karata.
Maisha yamekubali, si ndio?
Yamekubali wapi ndugu yangu wewe? Tunapoteza tu muda. Si unajua leo ni siku ya mapumziko.
Sawa ndugu zangu, mimi nimepita mara moja, nimekuja kuwaombeni mje nyumbani kesho kutwa mnisaidie kupika. Si mnakumbuka niliwaambia kuwa George anakuja kunilipia mali?
Usijali rafiki yetu, tutafika bila kukosa. Yaani hiyo siku nitafurahi mimi.
Sawa basi, mfanye kuja mapema. Nategemea shughuli itaendeshwa na nyie ndugu zangu.
Usijali kipenzi.
Sawa, mimi niende.
Shoga, vipi? Kutuletaga ubuyu kila siku mbovu mbovu. He?
Yaani akaoni hata aibu.
Jamani. Limemshika shingoni. Wa mdada.
Kila siku kakileta kanaumbuka.
Samani dada, wewe ni
Mona, naitwa Mona Lisa.
ndiye mchumba wake na George, si ndio?
Ndio, mimi ndiye. Naomba nikufahamu japo kwa jina na uniambie umefahamu vipi kuwa mimi ni mchumba wa George?
Oho, naitwa Diana, nimekuwa na kusoma pamoja na George.
Nimeuliza umefahamu vipi kuwa mimi ni mchumba wa George?
Nimeshawahi kuonyeshwa na mtu, hakika nilikuonea huruma sana. Kwa ninavyomfahamu George, lazima atakuchezea na kukuacha tu.
Oh, kumbe ni hivyo. Sasa mbona mimi amenitumia mara nyingi na hajaniacha hadi leo? Dada, hapo unaponiona nimekwepa mishale mingi ya hatari ya maneno ya kunikatisha tamaa. Shabaha ya mshale wako imelenga upande ambao mimi sijasimama. Nenda kajifunze namna ya kushika upinde kisha unirudie. Sawa? Dada samani, karibu kesho kutwa nyumbani. George anakuja kunilipia mahali.
Asante.
Jua nimekaa kwa muda mrefu sana hapa kwenu. Ulikuwa wapi muda wote huo? Alafu miguuni una vumbi jingi sana. Mona, ulikuwa wapi?
Ametoka kwa ndugu, jamaa na marafiki kuwataarifu kuhusu kesho kutwa.
George. Mona, kesho kutwa kuna nini kesho kutwa?
George anakuja kunitolea mahali.
Mahali?
Yes, nimefanya maamuzi kaka. Nimeona ni bora kama nitaziheshimu hisia zangu na kuiamini akili yangu kwa kufanya maamuzi sawa na moyo wangu upendavyo. Nimepita nyumbani kwako ili nikupe taarifa, lakini bahati mbaya sikukukuta. Kumbe ulikuwa huko.
George, hivi unakufahamu anakokaa Ivani?
Sasa kwa nini nisipafahamu nyumbani ambako anaishi rafiki yangu kipenzi? Ujue mimi sina rafiki mwingine yoyote yule zaidi ya Ivani. Hata Ivani sidhani kama ana rafiki mwingine zaidi yangu. Eti yupo kaka?
Hapana, hakuna mwingine kaka, ni wewe tu. Kwa hiyo kesho kutwa patapikwa hapa, si ndio?
Yes, lazima iwe hivyo. Hata hivyo nimekuja tu mara moja kwa ajili ya kujua ni kipi na kipi kitakuwa kinahitajika hapa ili niweze kumpa Mona Lisa pesa. So unajua inaweza katokea aibu. By the way, Ivani, wewe ni mtu muhimu sana. Nadhani utasimama kama mpambe wangu hiyo siku.
Hilo limeisha kaka, hilo limeisha.
Sawa sawa. Mona, hebu kaa chini na mama mfanye tathmini ya kitu gani na kitu gani kinahitajika, alafu utanipa taarifa. Sawa eh? Ivani, Nadhani nikuache uendelee kufanya mazungumzo na shemeji yako. Mimi kuna sehemu nawahi.
Hapana, hata mimi sio mkaaji sana. Nilikuwa napita tu hapa nikamuona shemeji yangu hapa nikaona ni jema nimsalimie.
Sasa, Mona, jiandae, baadaye nitakuja nikuchukue nikupeleke zoo, sawa?
George, unadhani maamuzi uliyochukua ni sahihi kaka? Mbona sio mwanamke wa hadhi yetu kaka?
Najaribu sana kuwa mwema kwako. Vinginevyo ningeshakuwa muda mrefu sana. Najua kila kitu. Namaanisha kila kitu. Kwa acha kunizibia katika njia yangu, sawa?
George, I'm sorry brother. I'm really sorry.
Maanisha ulichokiongea, sawa? Yaani haya ni mazingira ambayo kwamba mara nyingi sana huwa napenda nije kutulia huko.
Ni pazuri, ni pazuri. Na muda ule wakati tunakuja nilipoona nyani pale sijui nini wale. Nimefurahi sana.
Ya, kuna wakati mwingine wanakuwepo wanyama wakubwa kabisa, yani unaweza kufika hapo ukakuta mbawala wale sijui hawa nini digidigi wanakuwepo.
Kumetulia kwa kweli. Hakuna kelele zaidi ya njiwa tu kusikika. Joji wangu, unajua natamani nini baada ya kuanza kuishi pamoja?
Hapana, sifahamu kipenzi. Ni nini unachokitamani?
Natamani muda wote tuwe karibu. Yaani hata ukienda kazini tuongozane, kurudi turudi pamoja. Yaani sipendi nikae mbali na wewe hata kwa sekunde moja.
Yaani ni kama vile penzi la njiwa eh?
Hivyo hivyo. Kingine unajua napenda nini? Natamani tupate watoto mapacha, mmoja awe wa kiume na mwingine awe wa kike. Halafu muda mwingi wao wanakusumbua wewe tu.
Yaani hata wakinisumbua sintoihisi kabisa hiyo kero yao, lakini nitawapa upendo daima. Yaani hadi nitahakikisha kwamba hawafurahii kabisa kuwa na wewe, bali watakuwa wanafurahia kuwa pamoja na mimi.
Hiyo sitaki bwana. Wao wanatupenda wote.
Ujue watoto hawapendi kabisa kufokewa. Wao wanapenda kudekezwa na kuelekezwa kwa sauti ya upole kabisa.
Hauoni kwamba kama watalemaa watakuwa na kiburi?
Hiyo inategemeana sasa. Inategemeana na malezi ya wazazi wenyewe. Sio, unanielewa? Kwa sababu wazazi tunapaswa kuwaelekeza watoto ili waweze kutambua jambo baya na jambo zuri ni lipi. Kwa sauti ya upole na unyenyekevu. Ndivyo wanavyotaka.
Jamani, inaonekana utakuwa baba bora kweli kwa watoto wetu.
Unapaswa kuja kuwa mama bora pia.
Sawa. Alafu Joji, lile swala hadi mimi kusubiri harusi, mimi nimeona linachukua muda mrefu sana. Mkija hiyo kesho kutwa, waombeni ndugu zangu mnichukue. Harusi tutafungaga mbele kwa mbele.
Mona, unaonekana Umeshaanza kulegeza msimamo wako eh?
Ah, sio kama nalegeza masharti bwana. Basi sawa, tuisubiri hiyo harusi.
Usinune bwana. Kuhusu swala la harusi, kwa upande wetu sisi kila kitu kiko sawa, na nadhani halitachukua muda mrefu sana, kwa sababu mimi nataka kuishi na wewe, nina hamu sana ya kuishi na wewe. Alafu pia nataka watoto.
Hapo sawa. Alafu hiyo kesho kutwa naiona kama iko mbali.
Alafu sikukwambia kitu, yule ex boyfriend wako Patrick alinitafuta, akawa eti anajaribu kuniambia kwamba ananiomba niachane na wewe, ikiwezekana yuko tayari kunipa kiasi chochote kile cha pesa.
Achana naye yule kachanganyikiwa. Hakutegemea kama anaweza kuachana naye ujue.
Sawa, twende. Kuna mazingira mengine mazuri huwa yanakuwepo pale, kunakuta kuna wale kukukanga sijui nini kware wanakuwepo pale, kwa hiyo twende pale.
Joji, hivi utaendelea hivi hivi kunitoa out hata ukinioa au unanifanyia tu kwa sasa hivi kwa kuwa hujanioa?
Umeona, katika maisha yangu mimi napenda sana kufanya utalii wa ndani. Nadhani baada ya kuoana Mwenyezi Mungu pia anaweza kuweka baraka zake tukajikuta tunafanya mpaka utalii wa nje. Kwa hiyo itakuwa ni kitu cha kawaida sana.
Itapendeza sana.
Joji. Yaani sehemu ile ile uliyokuwa unakuja na mimi leo ndo unakuja na mwanamke mwingine.
Unatafuta nini wewe huko?
Hufika huko kila nikikukumbuka. Si unajua mimi na wewe tuna kumbukumbu nyingi sana katika msitu huu.
Ni kumbukumbu zilizokufa lakini.